Kwenye eneo hilo la zahanati kuna changamoto ya watumishi. Hili ni jambo kubwa, naomba niwasilishe kwako utusaidie, manake hapa sasa tuna mganga mmoja tu, na akipata dharura akawa amesafiri, basi huduma hapa haziendelei. Tukuombe ulichukue hili jambo kwa uzito wa aina yake.
Wakati anapokea jimbo hili mwaka 2020, niwape historia kidogo katika mambo machache. Kwanza, aliingia ndani ya halmashauri hii, alikuta halmashauri hii ina vijiji zaidi ya 20 havina zahanati. Katika miaka 5 amejenga zahanati 17, mkiwepo na ninyi watu wa Lyalalo. Ndugu zangu, jambo hili sio dogo, uongo ukweli? Na leo hii mmesema hapa zahanati imefunguliwa. Kilichobaki hapa sasa ni wahudumu waongezeke ili wananchi wa Lyalalo muweze kupata huduma zaidi. Uongo ukweli?
Tumekuja ziara moja hapa, wananchi mko hapa, ume ilikuwa ni mapori, wamama fulani hapa walirekodi video, mwandishi alikuwa ni huyu bwana Mlele, huyu hapa, akawarekodi kina mama hapo, anasema hivi: Mheshimiwa mbunge, tukitaka huduma ya afya hapa ya uzazi inatakiwa tuchange hela tumlipe nesi aje na bodaboda hapa Lyalalo, si mnakumbuka ile video? Na mimi nilichukua nikamtumia mpaka waziri wa TAMISEMI, na ndio mnakumbuka tulipotoka ile ziara hapa, wiki mbili baadaye Mama Samia akatupatia milioni 50. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa diwani yuko hapa, alikwenda ofisi ya mkurugenzi, alikuwa anahangaika na lia tofali ziji hapa, akawa hapati, si ndio mheshimiwa diwani? Akaniambia na mimi hapa, tukamwambia mkurugenzi tunaomba Lyalalo apate tofali, tukasukuma jambo lile, Lyalalo mkapata tofali, Mama Samia akawapa hela, leo mna zahanati. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kweli kwa saizi kwa huduma ya hapa inayoendelea kwa sisi wa mama wenye watoto na wagonjwa imeboreshwa vibaya mno, na tunahudumiwa vizuri na dokta wetu yupo vizuri kabisa. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida kweli na changamoto nyingi, lakini kwa saizi hamna changamoto aina yoyote, na dawa zinazotolewa kama unaumwa ni nzuri, ni nzuri mno, tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani kipindi cha nyuma unaweza ukaenda kule Isoliwaya kwa sababu ile hospitali ya watu wengi, unaweza ukafika pale kuna dawa, baadhi ya dawa zimeisha kwa sababu tulikuwa tunahudumiwa watu wengi, lakini kwa safari hii kwa toka tulipofunguliwa mradi wa hospitali, tulivyoletewa hiyo hospitalini, huduma iko vizuri sana na dokta wetu yuko vizuri.
Cha kwanza kabisa tunashukuru kwa viongozi wetu kwa kutuletea huduma hii ya zahanati. Sisi akina mama tunafaidika kutokana na huduma hii moja. Maana mara ya kwanza tulikuwa tunaenda mbali, lakini sasa tunahudumiwa katika zahanati ya jirani ya hapa hapa Lyalalo. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wamepigania mpaka kufikia malengo haya. Tunasema tunawashukuru, tunasema asante sana. Mara ya kwanza huduma za kliniki, maana tulikuwa tunaenda mbali na eneo hili hapa la Lyalalo, lakini kwa saizi tunapata huduma hapa, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunapatia kituo cha afya Isoliwaya ambapo pana umbali kama wa kilomita 20, lakini kwa saizi tunapata huduma kwa maeneo haya hapa ya jirani.
Kwa hapa Lyalalo huduma ya afya kwa sasa tunapata vizuri, tunahudumiwa vizuri, ila tu kwamba mtoa huduma yupo mmoja, ina maana akiondoka ni shida, maanake huduma tena inakuwa imesimama. Zamani changamoto ilikuwa ni kwamba tunapotoka hapa tunatakiwa tutafute usafiri mkubwa kwa hela ndefu kwenda Isoliwaya. Kwa hiyo mpaka sasa tuna huduma tunapewa vizuri. Tunachokiomba kwamba tuongezewe mhudumu ili huduma iwe salama, alafu pia kwa wamama wajawazito tupate huduma hata kujifungulia, wao wanajifungulia hapa kwa sasa, kwa sababu saa hizi ni huduma ndogo ndogo kujifungua, wamama wanaenda kujifungulia Isoliwaya.
Kwa sasa tunapata huduma ndogo ndogo. Mfano mtu akiumwa anatibiwa hapa, ila kama mama wajawazito mpaka sasa hizi wanajifungulia Isoliwaya.
Na kwa ila tunashukuru kwa hiyo tunaomba serikali ijitahidi itoe iboreshe zaidi kwa mama wajawazito wajifungulie hapa hapa kijijini Lyalala. Tunashukuru sana. Changamoto nyingine hapa zahanati haina maji kabisa, zahanati haina maji. Tunaomba kabisa serikali tuletee maji. Hapa maji ni changamoto kabisa. Wamama wanajitusha maji bondeni pandisha nayo kwa ajili ya usafi hapa zahanati na kwa ajili ya vyoo. Maji ni changamoto, kilio kikubwa na maji ni kilio kikubwa sana. Auoni kwa kweli tumepata, maana kwa mfano hata mama wajawazito ukitaka kujipima kliniki wanafaidika, wanapata hapa hapa kijijini. Kwa kweli tunashukuru kwa hilo.
Awali ni kweli tulikuwa tunapata shida tulipokuwa hatuna zahanati, na hasa hasa ilikuwa ni kwa ajili ya wamama, hasa kwenye uzazi ndio tulikuwa tunakutana na changamoto. Na baada ya kuzaa kwenye upimaji wa watoto kwa ajili ya kliniki, ilikuwa inatupasa kuchangia hela kwa ajili ya kumsafirisha dokta kufika hapa kwa ajili ya huduma hiyo ya kliniki. Na ikitokea mama mjamzito siku za kujifungua amejifungulia njiani, tulikuwa tunatozwa faini, ila yote ilikuwa ni kutokana na umbali tunakoelekea. Kwa hiyo kwa saizi tunashukuru Mungu hospitali tumefunguliwa, ila bado hiyo huduma ya uzazi bado haijakamilika. Kwa hiyo bado kwenye hiyo huduma bado tunapata shida.